Matthew 27 verse 15. Okay, put it in English. Matthew 27 verse 15. Okay, tusome. It is there already. Basi
Sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka.
Aha. Tuendelee mpaka 26. And they had then
A notable prisoner called Barabbas.
Okay.
Therefore, when they were gathered together, Pilate said unto them, Whom will ye that I release unto you? Barabbas or Jesus which is called Christ?
Okay.
For he knew that for envy they had delivered him. When he was set down on the judgment seat, his wife sent unto him, saying, Have thou nothing to do with that just man? For I have suffered many things this day in a dream because of him.
Okay. But the chief
Chief priests and the elders persuaded the multitude that they should ask Barabbas and destroy Jesus.
Wow. Twende bana. Imekwama.
The governor answered and said unto them, Whether of the twain will ye that I release unto you? They said, Barabbas. Pilate said unto them, What shall I do then with Jesus which is called Christ? They all say unto him, Let him be crucified.
Wow. And the governor said, Why? That
What evil hath he done? But they cried out the more, saying, Let him be crucified.
24. When the Pilate saw that he
They could prevail nothing, but that rather a tumult was made, he took water and washed his hands before the multitude, saying, I am innocent of the blood of this just person, say ye to it.
Amen.
Then answered all the people and said, His blood be on us and on our children.
26.
Then released he Barabbas unto them. And when he had scourged Jesus, he delivered him to be crucified.
Amen. Say amen.
Amen.
I want to speak about what difference did the cross make? What difference did the cross make? Wakati kama huu huwa tunaongea mambo mengi. We can speak about the death of Christ. We can speak about the cross. We can speak the last words, the seven words of Jesus at the cross. Tunaweza ongea juu ya the resurrection of Christ. Tunaweza ongea juu ya the mighty Redeemer. A lot of topics we can raise from this during this Easter time. But to me, I want to measure what difference did the cross make? Kwa nini kifo ya msalaba ndio ingeleta utofauti kwa maisha ya mwanadamu? Chapter 27 imeongea juu ya very powerful passage, inaongea kwamba according to their desturi yao, tradition, walikuwa kwa msimu wa Easter, mwizi mmoja alikuwa anafunguliwa na mmoja anasulubishwa. It was their custom. So sio kitu ambaye Yesu alileta, but Yesu anasulubishwa kulingana na custom ya Wayahudi. Are we together mpaka pale? Now wanasema kwamba release Barnabas. Yes, he's a criminal. Release Barnabas Alafu Pilate anauliza ama Pilato anauliza, na huyu Yesu tumfanye nini? Anasema kwamba asulubiwe. Haleluya. Sema amen. So Yesu anapeanwa mahali pale. Kuna mambo ambayo tunaona katika hii passage ambayo tumesoma. Number one, the cross brought the divine exchange. Msalaba inaleta ubadilishaji. Now, ubadilishaji ya the innocent and the guilty. Mtu ambaye alikuwa mwizi, mtu ambaye alikuwa na hatia, he was guilty, na mtu ambaye he was a perfect man. Hallelujah. Kumbuka katika historia ya the priest, hawangetoa kondoo ambaye iko na defect. Hawangetoa kondoo ambaye iko na ulemavu ama uchongo ama iko na kasoro. Walikuwa wanahakikisha wanakagua kondoo ambaye inafaa kwa ibada. Hallelujah. Sema amen. Na tunaona kwamba verse 26 inasema they released Barnabas to them. Wakapewa Barnabas. There was a divine exchange or a physical exchange. Wakachukua mwizi, wakachukua criminal, wakachukua mtu ambaye he was worthy of the punishment, alistahili kuhukumiwa. Wakachukua mtu ambaye hakustahili kuhukumiwa. Oh, kama Yesu wangechukua mwizi mwingine wamweke kwa msalaba, hakungekuwa na utofauti. Lakini walichukua mtu ambaye hastahili kifo.
Oh yes.
Mtu ambaye hana hatia.
Amen.
Akaenda msalabani.
Amen.
Akabadilisha nafasi ya mwenye dhambi
Yes.
Oh, yes.
na mtu ambaye ni mwenye haki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wokovu sio kwa mtu ambaye amekamilika. Wokovu ni kwa mtu ambaye ni mwenye dhambi. Hallelujah. Sema amen. Leo ninatangaza kwamba there is a divine exchange that took place in that Friday evening.
Yes.
Kwa msalaba. Oh, Barnabas akapona na Yesu Kristo akaenda msalabani.
Amen.
Hivyo tu ndio Yesu ametukufia msalabani.
Amen.
Tukabadilishiwa. Tulistahili penalty, tulistahili laana, tulistahili tukufe, lakini Yesu akachukua nafasi yetu.
Oh, yes.
Oh my God, na sisi tukakuwa hai.
Hallelujah. Amen.
Sema amen.
Amen.
So msalaba ilitaka a perfect, a perfect, a perfect sacrifice ambayo itachukua uovu wetu wote, na ninajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Sema amen.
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 Jesus took your place. He carried your judgment. Yesu akabadilisha, akachukua nafasi yetu, akachukua hukumu yetu, akaibeba pale msalabani. Hallelujah.
Amen.
Number 2, what difference did the cross make? Utofauti mgani ambaye msalaba ilileta? Tunaona kwamba the cross paid the price for sin. Sin is very costly. Dhambi iko na gharama. Msalaba ikachukua, ikalipia deni ambayo tulikuwa nayo. Niko hapa kutangaza kwamba hauna deni.
Amen.
Hauna deni ya magonjwa.
Amen.
Amen.
Hakuna deni yoyote unafaa ufuatwe.
Oh, yes.
Amen.
Na leo tuko hapa kutangaza kwamba we are debt free.
Amen.
Amen.
Amen. Our price was paid at the Calvary.
Oh, yes.
Amen.
Deni yetu ililipiwa pale msalabani. Amen. Dhambi iko na gharama. Kabla Yesu aende msalabani, there was a process. Kulikuwa na process. Hakuenda tu akasema chukua, akapelekwa msalabani. There was a process. Na hii process, it was so painful. Wakati Yesu alikuwa anapitia hii process, moja ilikuwa avuliwe nguo, avuliwe nguo kabisa. Ya pili Ilikuwa wanachuna ndevu, wanang'oa. They were plucking the beards. Nisaidie pale. So kulikuwa na process mrefu sana. Alikuwa apigwe mijeledi 39. Kwa nini sio 40? Hiyo ndio ilikuwa namba ya criminal. Haleluya. Si hata nyinyi mnasema mwizi siku yake ni ngapi? 40. So alikuwa apigwe mijeledi 39. Na hii mijeledi ilikuwa iko na hooks. Hiyo ilikuwa na hooks 7. Ilikuwa na strips 7 zimeshikana hivi. So ilikuwa ikichapwa moja inaenda na inatoa nyama. Alipigwa ili tukapate kupokea ukombozi. So the price was paid before the cross. Kabla ya msalaba tayari kulikuwako na gharama ililipiwa. Sin is very costly. Dhambi iko na gharama kubwa sana na ililipiwa pale msalabani. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiwa na dhambi ama ukijipata kwa dhambi, utakani ukae kwa dhambi, unatakana ujue hiyo dhambi ililipiwa tayari, ilishalipwa. Kama hoteli ishalipwa, hauhitaji kulipa tena. Unahitaji tu kwenda kuonyesha bili yako ilishalipwa. Unahitaji kwenda msalabani na kusema Yesu nisamehe, na unapokea msamaha wa dhambi. Sema amen. Isaiah 53 verse 5. The cost was fully paid by Jesus. Yesu alilipa gharama yote. Yesu alilipa gharama yote. Na mwimbaji wa tenzi akasema, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa Bwana. Oh, nimesahau. Bwana asifiwe. Inasema nini? Inasema, but he was wounded for our transgression, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, with his stripe we were healed. Sema amen.
Amen.
So Yesu alilipa gharama yote ya dhambi. Alitulipia gharama ya laana, alitulipia gharama ya msamaha, alitulipia gharama ya afya, ililipwa pale msalabani. Alipigwa, alidharauliwa. Na verse 6 sijui inasemaje? Oh my God, verse 6. All we like sheep
have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all.
Oh, deni yako imelipwa pale msalabani.
Amen.
That was the difference. That was the difference of the cross. What difference did the cross make? Number one, tunasema the cross brought the divine exchange. Kulikuwa na kubadilishana criminal na mtu ambaye sio criminal, muovu na mtu ambaye ni mwenye haki. Hallelujah. He was the perfect sheep. Number two, tunasema the cross paid the price for sin. Hakuna dhambi ijelipiwa pale msalabani. Na siku ya leo we have to celebrate. Hatuko kuomboleza kifo ya Yesu. Tuko hapa kushukuru.
Amen.
Oh my God, kwa sababu tulikuwa wenye dhambi.
Yes.
Tulistahili tupigwe pale msalabani, tukapokea ukombozi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunashukuru kwa Christmas, tunashukuru kwa birthday ya Yesu Kristo. Lakini minus the process of the cross, ingekuwa birthday kama yako na yangu. But the cross ndio the climax of everything. Oh, sema amen. Oh, hallelujah. Ninaona tukikombolewa siku ya leo katika jina la Yesu. Amen and amen. The crowd shouted, let him be crucified. Crowd ili choose Barnabas aachiliwe, Yesu asulubishwe. Yesu asulubishwe.
Oh my God, Jesus was rejected because of righteousness. Yesu alikataliwa kwa sababu ya haki ambayo tuko nayo. Now, number 4, nasema hivi. The cross revealed the condition of human heart. The cross revealed the condition of human heart. Hivyo ndivyo msalaba inatuonyesha roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu haipendi vitu ambavyo ni za haki. He was a righteous man. They rejected him. They preferred a wicked criminal. Hallelujah. Moyo wa mwanadamu huwa inapenda uovu, inapenda dhambi. Ai, sinaongea na watu. Si unakumbuka mama wetu wa kwanza anaitwa nani? Eve. Eve roho yake ilikuwa inakuwa attracted kwa ile miti ya uovu. Hiyo ndio roho ya mwanadamu. Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni danganyifu, hupenda uovu kuliko haki, hupenda udhalimu kuliko utakatifu.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Leo kama tungekuwa na ibada ya kuchekesha watu wangejaa, kwa sababu condition ya roho ya mwanadamu huwa haipendi vitu vya kiungu, huwa inapenda vitu ambavyo sio vya kiungu. So Yesu Kristo wakauliza tufanyeje na Yesu asulubishwe. Barnabas, mtuachie muovu akuwe pamoja na sisi. Leo ninatangaza Mungu akusaidie moyo wako uanze kuchukia uovu.
Amen.
Moyo wako uanze kupenda haki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Oh my God. Humanity can reject the truth. Watu huwa wanakataa ukweli. People can choose darkness over the light. Watu huwa wanakataa mambo ya uungu, mambo ya kweli. Wanapenda uongo, wanapenda kudanganywa, wanapenda sarakasi. Haleluya. Nasikia huyu Yesu wa Tongareni. Leo sijui ni leo ama jana walimkimbisha, alikuwa asulubishwe kwa sababu Yesu wa ukweli lazima apitie msalaba. Akasema yake ni ya Julai. Na unaweza ona venye watu wanamfuata, lakini venye aliona watu wako serious akajizimisha. Sasa ako hospitali. But Yesu wakati alipoona watu wamejawa na hasira, alikuwa anafurahia the process of the cross, kwa sababu alijua the cross, it means a lot to mankind. I receive it in the name of Jesus. Apokea katika jina la Yesu.
I receive.
So the cross revealed the condition of human heart.
Amen.
The crowd wakasema, tutamsulubisha, si tunataka asulubishwe, mtupatie huyu mwenye dhambi, afadhali tukae na mwenye dhambi. Wakasema na damu yake, oh my God, na damu yake ifanye nini? Ikuwe juu yetu, damu yake iwe juu yetu. Mpaka leo Israeli, Israeli hainanga amani because walisema hii damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Mpaka leo Israeli kuna vita usiku na mchana, kwa sababu walikuwa tayari kuchukua laana ya Barnabas. Asema na damu ya Yesu ikuwe juu ya kichwa chao. Oh, ninaomba kwamba leo roho yako ianze kupenda mema, ianze kupenda neno la Mungu kuliko WhatsApp.
Oh, yes. Amen.
Amen. Unajua hiyo simu yako iko na Bible, iko na Bible, lakini ni afadhali ununue bundles za asubuhi uangalie fitina imefikia wapi kwa status kuliko kusoma neno la Bwana. Oh my God. Mimi nimeanza kujifundisha kupenda haki kabla ya dunia hii. Ninaanza na Mungu. Ambia mwenzako, start with God. Amen. Sema amen. Ninasoma, huwa nasoma every day. Inapitia the book of Psalms. Nasoma every day, one chapter a day, every morning.
Every morning. Na unajua nikistuka nifike mahali nimegundua sijaisoma, nasimamishaga tena, ninaanza narudi nyuma tena na nasoma, ninaisoma, ninaisoma. Nataka baada ya 150 days nikuwe kuna vitu naelewa. Hallelujah. Kwa huyu mtu ambaye Mungu anasema I have found David, a man after my heart.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Leo ninatangaza the condition of our hearts lazima ibadilishwe.
Amen.
Wacha tuanze kumpenda Mungu.
Oh yes.
Let me tell you, people of God, there is something that is happening spiritually. Kuna mambo yameanza kufanyika kwa nchi yetu.
Amen.
Na hii mambo ni nzuri, ni nzuri. Saa hii nimeanza kuona vijana kwa street wana worship.
Oh yes.
Wana worship. Hata wana instrument, wanapiga makofi. Baada ya kazi ya jioni, baada ya kwenda nyumbani mapema, wanaanza kukua kwa street wana worship. Na hiyo grace imeanza kuingia kwa matown, kila maeneo. Leo ninaomba Mungu akutane na roho yako.
Oh yes. Amen.
Ianze kumpenda Bwana.
Oh yes.
Amen.
Sema amen.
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 Usichoke na ibada. Usichoke na ibada, mtu wa Mungu.
Oh yes.
Usichoke na ibada. Wacha tumpende Kristo.
Amen.
Oh my God, tuna prefer Yesu kuliko Barnabas.
Amen.
Leo tunaondoa Barnabas, hatachukua nafasi yetu.
Oh yes.
Amen.
Man U isichukue nafasi ya Yesu Kristo. Sijui naongea na watu ya Manchester. Una prefer Barnabas zaidi ya Yesu. Leo ninaomba kwamba tutampenda Yesu.
Oh yes.
Amen.
Muganda isichukue nafasi ya Yesu.
Oh yes.
Hatunajua hii mganda inamaanisha sana, inamaanisha sana. Na unajua lazima niende nipikie watu ya mganda. Na hiyo ndio siku ya ushirika. Wacha tuende ushirika. Sema amen.
Amen.
Number 5, the difference that we can see kenye kilifanyika pale msalabani. John chapter 8 verse 36. John chapter 8 verse whosoever a son set free is free indeed. Oh, si ndio hiyo? If the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed. There is something that took place. Number 5, the cross opened the door to freedom. Msalaba, the door. It opened the door of freedom. Barnabas walked away free. Barnabas alikuwa amefungwa na pengine angenyongwa, lakini Barnabas hata alishangaa sana, aliachiliwa huru. Msalaba ilifungua mlango ama dirisha, mlango ya ukombozi, mlango ya kuwekwa huru. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Sema nimewekwa huru.
Nimewekwa huru.
Na siku ya leo tunatangaza hauna dhambi.
Amen.
Tunatangaza mlango wa ukombozi imefunguka kwa maisha yako.
Amen.
Barnabas, he was in bondage. Alikuwa amefungwa. Now he enjoyed the freedom. Leo natangaza maeneo yote umefungwa. Oh, Yesu ameshatangaza pale msalabani.
Amen.
Umefunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
May you enjoy the freedom.
I receive.
Oh, hallelujah. So msalaba ilileta ukombozi kwa mtu ambaye hakustahili kupokea ukombozi.
Amen.
Leo ninapokea ukombozi.
Amen.
Amen. Angalia ukombozi yenye ilikuwako, from guilty to forgiveness. He was guilty of his sin. He was a murderer. Na anaambiwa, wewe umeachiliwa. Na anaenda nyumbani free. Na Yesu anachukua nafasi yake. Oh, umesamehewa.
Amen.
Hallelujah. No more guilty.
Amen.
Usijishuku tena.
Amen.
Shetani asiweke guilty. Inaitwa nini kwa Kiswahili? Ni kushuku ama
Kujihukumu.
kujihukumu, self condemnation. Unasikia kwamba hapana, ni kama Yesu hajanisamea hii dhambi. Anaweza samea dhambi zote, but hii ya kutoa mimba haezi. No, ulishasamehewa. Leo utakane ukumbuke hiyo dhambi, kwa sababu ilisha Jesus nailed it at the cross.
Ilishasulubiwa pale msalabani, na hakuna dhambi ambaye ina nguvu juu ya dhambi nyingine.
Amen.
Leo ninatangaza ukombozi.
Amen.
You are free from guilty.
Amen.
Sema amen.
Amen.
May you enjoy forgiveness of the cross.
Amen.
Pokea uhuru katika jina la Yesu. From death to life. Barnabas alikuwa akufe. Life sentence ilikuwa yake. Ni hiyo ndio tunaita Good Friday. Ingekuwa Bad Friday. Oh my God, alikuwa asulubishwe. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kumsulubisha muovu mmoja, na yeye anatoka anashangaa, alafu mkombozi Yesu anapokea, anasulubishwa pale msalabani, anasulubishwa ili wewe usikufe. Leo niko hapa kutangaza kifo ya kiroho, physical death. Oh my God, tumetangaziwa uhai. May you enjoy life in abundance.
Amen.
Pokea uzima na uzima teletele.
Amen.
Mtu wa Mungu, acha kujikufisha. Ulishalipiwa deni ya mauti. Unatakana uishi miaka mingi.
Amen.
Ukitangaza injili ya Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pokea uhai.
Amen.
Hata si upokee, ilishalipiwa pale.
Amen.
Pokea hii mwili, pokea uhai.
Amen.
Hii mwili magonjwa isiitese.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Ulikuwa usulubishwe, ulikuwa ukufe, lakini yeyote mwana wa Mungu amemweka huru, anakuwa huru kweli kweli. Hallelujah. There is another difference that the cross make for us. When I was studying about Barnabas and Jesus, the cross changed your identity. It changed your identity. Amen. Sasa, before the cross, hii ndio zile vitu ambazo zilikuwa before the cross. Before the cross, you are condemned. So identity yako ikabadilika. The cross changed your identity. Ulikuwa umehukumiwa. The cross ikaleta kitu inaitwa you are justified. Umeshatangazwa kwamba wewe hauna hatia. Unajua koti ikitangaza hauna hatia, hata kama huku nje una hatia, koti itangaze, tumeangalia hii kesi, tumeipitia, huyu mtu hana hatia, unakuwa free. Sema amen. We were condemned, but the court, the cross ikatangaza we are justified, kwamba sisi hatuna hatia. Sema sina hatia. Sema msalaba imebadilisha kitambulisho changu. Amen. Unajua you escaped, ulichomoka, ukaepushwa, ulikuwa sasa uwawe na uka escape the judgment, ukatolewa kwa hukumu, wakatangaza kwamba huyu mtu hana hatia. Na sasa baada ya kutolewa hivyo, kwa kuepushwa vile, ukaitwa the Son of God. Ukatangazwa wewe ni mwana wa Mungu. Oh, hallelujah. Na leo ninataka nikuambie mtu wa Mungu, wakati unapoomba, omba na ujasiri. Unainua mikono unasema, Bwana, mimi ndio mwana wako umpendaye. Leo Bwana, ninaomba tu ongea na maisha yangu. Hey. Usiongee na Mungu kama ako mbali. Kupitia msalaba, mtu ambayo alikuwa amehukumiwa wakamtangaza hana hatia, na sasa ukaepuka ama ukaokoka. Ndio sasa inaitwa kuokoka. Ukaokoka jela, ukaokoka mauti, sasa ukaitwa the son and the daughter of God. Hallelujah. You are no longer Barnabas. You are redeemed. That is our identity. Sisi sio wenye dhambi tena. Sisi ni waliokombolewa. Ndio tunaitwa redeemers. The redeemed of the Lord. Waliokombolewa na Bwana. Hallelujah. Leo natangaza ukombozi wa Bwana unafanya kazi mpaka leo katika jina la Yesu. The change of your identity.
Mtu akioleka si huwa identity yake ina change, eh? Sasa unaitwa ulikuwa unaitwa Mercy Wambui Gitau. Sasa ukaolewa na mtu anaitwa Simon Njora Njihia. Sasa unaitwa nani? Mrs. nani? Yeah, kwisha. Identity ina change. Kitambulisho inabadilishwa. Haleluya. Leo natangaza kuna kitambulisho cha mtu kimebadilishwa. Apokea katika jina la Yesu. Oh my God. Shetani asikudanganye kwamba Mungu ni kama amekuachilia. Hakuna vile mtu anaweza achilia bibi yake, kwa sababu amemlipia mahari, amemlipia gharama, amefanya vitu vyote pale msalabani. Na sasa jina yako imebadilika, kitambulisho chako. Ulikuwa unaitwa msichana, sasa wewe ni bibi. Ulikuwa unaitwa mwenye dhambi, na sasa wewe ni nini? Mwenye haki. Sema, I am redeemed. Oh, the Bible says, let the redeemed of the Lord say so. You need to say it more and more. Kwamba I am redeemed by the blood of Jesus. I am redeemed through his death. Nikapokea ukombozi wake. Leo natangaza umekombolewa. Leo natangaza ukombozi imekufikia. Leo natangaza kitambulisho cha zamani hakina kazi tena. Uko na kitambulisho kipya katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanakuaga na ukienda nchi nyingine unaomba citizenship ya mahali pale. Ukienda huko sasa unakuwa mkaaji wa Australia. Sasa identity yako ina change kutoka Mkenya unakuwa Muaustralia. Hallelujah. Lakini sasa ya dunia hii kuna kuanga na ile dual citizen kwamba bado wewe ni Mkenya, wewe ni Muaustralia. Lakini leo tunatangaza ya Kenya tunatoa. Tunatangaza wewe ni wa Singapore. Hivyo ndio tunasema hivyo sasa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Pokea ukombozi katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea ukombozi katika jina la Yesu.
Amen.
Every accusation against your life is cancelled. Kila accusation, kila shtaka juu yako ilikuwa terminated, ilikuwa cancelled pale msalabani.
Amen. Amen.
Accusation ilikuwa ni kwamba wewe haufai kwenda mbali, wewe haufai kubarikiwa, wewe haufai kuitwa mwana wa Mungu. Leo tunatangaza ilimalizwa.
Amen.
Ilimalizwa pale msalabani.
Amen.
No more condemnation. Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Every guilt is wiped away. Kila hukumu, tumeita hukumu. Shutuma ama unajua mtu ya koti ndio namwangalia. Kila hukumu guilty. Kujihukumu, kujihurumia, kuona kwamba oh, hakuna watu wanajali. Kuna mtu alikujali pale msalabani.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Leo tunatangaza you are free.
Amen.
Oh, you are walking in your freedom.
Amen.
Because of the cross. Kwa sababu ya msalaba tunatangaza kwamba wewe uko huru. So there are several things that I can summarize the exchange ambayo, the difference ambayo msalaba ilifanya. Naweza sema hivi kwa ufupi, it brought an exchange or a divine exchange. It paid the price of sin. It released mercy. Hallelujah. And there are two kinds of mercy when we are talking about mercy. Hallelujah. Ile mercy ya kwanza ni vile Barnabas alihurumiwa akatolewa, alikuwa anatakana akufe akatolewa. Amen. The second mercy ni ile kwamba haustahili kitu na unapewa. That is mercy. Na hiyo ni tofauti. So the mercy was released. Hata mpaka sasa we are enjoying divine mercy. Kuna vitu hatustahili, lakini kwa sababu ya the cross tuna enjoy. Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
The mercy was released in your life.
Amen.
It gave freedom to us to enjoy freedom. It changed your identity. The cross hung everything. Kila kitu kilisulubiwa pale msalabani na ukatangazwa kwamba uko huru. So ni vizuri kujua nguvu ya msalaba.
Nguvu ya msalaba. Na ndio shetani anaogopa the cross. Anaogopa the cross. Anaogopa msalaba. Kama iko kitu shetani anaogopa, kwa sababu hapo ndio alipewa knockout pale msalabani. So anajua kwamba when you talk about the cross, the power of the cross, nguvu ya msalaba. Na hii ndio injili shetani atakagi muhubiri ingine, lakini msiongee juu ya nguvu ya msalaba. Haleluya. Kuna vitu viwili very powerful kwa kifo na hii process ya Yesu, the cross and the resurrection. Hizo ndio zinaleta utofauti.
Amen.
Zinaleta mabadiliko. Hawa watu wote, the famous people in the world, walikufa na hawakufufuka. But Yesu alikufa siku ya tatu kulingana na maneno yake akafufuka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Na wamama walipoenda pale kaburini wakapata kwamba kuna nguo zimepangwa pale, hayumo kaburini. So nguo alitoa wapi ingine ya kuchange? Alitoa wapi ingine ya kuchange? Eh? Hiyo ni story ya Sunday. Hiyo ni story ya Sunday. Na inamaanisha nini kuweka nguo amepanga? Hiyo ni story ya Sunday. Haleluya. Na unikumbushe, nitakwambia hiyo story Sunday. Simama kwa miguu yako. Ambia Bwana asante. Ambia Bwana asante kwa sababu ya msalaba. Oh my God. May you enjoy your redemption package in the name of Jesus. Just lift your hand before the Lord.
Oh yes.
Ambia tu Bwana, thank you for the divine exchange.
Asante kwa msamaha.
Thank you for the divine exchange.
Thank you for your mercy, oh
Bwana kwa msalaba.
Thank you for divine
God.
Thank you, Jesus.
exchange.
Thank you for paying the price.
Thank you. You paid the price for
Thank you for setting me
Oh my
my
free.
God, asante kwa sababu
sake. Oh my God.
Thank you for the redemption of God.
The cross.
Thank you, Jehovah,
Thank you because of the cross.
My God, my God.
power of the cross.
We honor you, Jesus.
Thank you, my Father, for
We thank you, Father.
Sanctification,
forgiving me my sins, oh God.
Thank you, Jesus.
justification, mercy, it was
Asante kwa msamaha wa
Katika
released
dhambi.
jina la Yesu Kristo.
at the cross.
Asante kwa rehema
Oh my God, we
Raparos
zako.
thank you.
akalaba.
We worship you.
Ropariba.
We glorify you.
You have changed the condition of my heart.
Thank you for the cross, oh Lord.
Ni neema
Thank you for the
You have changed the condition
yako Yesu.
exchange.
of my heart.
Oh my God, from death to life, Lord, we thank you.
Rabadosi alaba. Baba, tunakupenda,
Hatukustahili Bwana, kwa
We honor you, Jesus.
tunakuinua,
Thank you, Father, for changing my
ajili ya damu yako umetufanya kuwa
tunakutukuza.
identity.
wana.
Parosi kalaba.
Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Tunastahili mbele zako.
Mandeketelizo.
I was once a sinner,
Asante kwa rehema
Asante Yesu,
but now,
zako.
asante Jehova.
Lord Jehovah,
Thank you, my Father, for setting me free, O God.
Pokea sifa, pokea utukufu.
through the
Oh
In the name
cross,
my God,
of Jesus,
I was justified.
tunakupenda Baba.
Lord, I say
tumefanyika kuwa wana,
Oh, tunakuinua Jehova.
thank you.
tumehesabiwa haki kwa
Lord, I say thank you.
Oh my
damu
I say
God,
ya msalaba.
thank you, Jesus.
thank you Jesus.
Asante kwa kuchukua aibu yangu Yesu.
Asante Bwana.
Asante Yesu, asante kwa damu yako.
Msalaba, msalaba ndio
Asili ya mema nitatua mzigo wako.
nitatu, nina uzima
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pamoja.
Bwana wangu,
Bwana
Sababu ya kutufia pale msalabani. Asante kwa sababu hukumu tena haimo ndani mwetu. Asante kwa sababu ya kutukomboa. Asante kwa sababu ya kulipa deni ambaye hatungeweza kulipa, deni ya dhambi ulitulipia hapa msalabani. Na ndio maana siku ya leo hatuwezi pita siku kubwa kama hii, ndio tumekuja kutambua kazi na nguvu ya msalaba. Ninakupenda siku ya leo. Asante kwa sababu ya ukweli wako, ati kwamba yeyote mwana wa damu amemweka huru, amekuwa huru na huru kweli kweli. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Pigia tu Bwana makofi. Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Unaweza keti kwa dakika moja. My God. Amen and amen.